Ndege walopendeza wako angani wanapepea, una nyimbo nzuri wanajibiza, ukiwa mbali unaniumiza, ameza mate mdomoni, unionyeshe upendo maishani, kwani moyo wangu sojiwe, nina hisia za upendo wangu ni wewe, sina mwingine ila wewe, auwe ndo mama wa wanangu, he, usiniumize moyo wangu.
Wewe.
Long time mazee.
Ziki.
Kabisa.
Kitambo kile ulikuwa ukijiita Ziki wa Ziki, sio? Ukaja ukabadilisha majina mpaka Ziki?
Nilikuwa najiita Ziki. Ya, nilijibadilisha jina juu tulienda Nairobi na Akothee, tulikuwa tumeenda show. Sasa ile show tulikuwa ni show, ilikuwa ni charity show. Kulikuwa na wale Ziki the Band pia walikuwa pale, ushaona. Na sasa mimi nilikuwa najiita Ziki, pia wao naona wakawa wanajiita Ziki. So ilikuwa ngumu kwa sisi. So nilitajwa jina mimi, wakapanda wao.
Mm. Ah.
Alafu walipotajwa wao ikabidi sasa nipande mimi. So ikaleta shida, ndo Madam Boss akaniambia basi tunaweza refuse ukatafuta kitu kingine chenye kina ladha fulani ukaongeza hapo Mtana.
Mm.
Ya, ndo nikaongeza hivyo ya.
Ziki Mtanah sasa.
Kabisa.
Anyways, ukitoa ile ngoma ya mwanangu ulitarajia kwamba itaenda viral vile?
Uongo. Japo mimi nilikuwa na, unajua ukiingia kwenye mziki waga una target ya kwamba mimi nitafika mahali.
Mm.
Ushaona? So nilienda rekodi hiyo kwa MED, producer MED. Sawa, nilikuwa na ile kwamba itatoka, lakini si eti venye ili mpaka ika blast sana hivyo.
Mm.
Yeah.
So ulibahatisha.
Sikubahatisha.
Anyways, Ziki, umetaja Akothee humo ndani. And of course kuna time tuliona kwamba uko kwa Akothee tukaambiwa kwamba like umesainiwa vitu kama hivyo.
Umeanza.
Ama ilikuwaje wewe na Akothee mlipatana vipi?
Ile ilikuwa ni kazi, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, yani like kusaidiana yani siwezi ongea, unajua ni vitu vingine vya chini ya maji. Sikuwa serious management, ile kulikuwa kusaidiana tu, yani push kazi hii, yani push kazi hii, yeah.
Ilikuwa ni kazi unamwandikia ama ndio ilikuwaje?
Azi.
Mabosi wengi kama wale waga yani hawataki kuumiza vichwa, kwa hivyo wanatumia maba mdogo kuandikia nyimbo.
Azi ilikuwa ni kazi nyingine chini ya maji.
Kazi gani hiyo basi unaweza ukaiweka sawa?
Bro, kaba. Ilikuwa chini ya maji.
Niambie umepatana vipi na Akothee?
Tulipatana kwa interview na Chris the Bez. Tulikuwa kitambo hivyo kidogo, ilikuwa ni Pilipili FM.
Mhm.
Chris the Bez ndo aliniconnect na Akothee. Yeah, after nimetoa mama wanangu imehit nini na nini. Yeah, ndo tukakutana na yule madam. Yeah.
So yeye kwamba alikutafuta ni Chris the Best ndo ambaye aliona kwamba ni muhimu.
Chris, yani as in mimi nilipigiwa simu na Chris the Bez akanambia Akothee anakutafuta.
Okay.
Yeah.
Ukipokeaje hiyo?
Nilishtuka bro, nilikuwa niko mjengo bro, nilikuwa na hustle.
Mjengo.
Nilishtuka.
Eh.
Lakini sasa ikawa hivyo, ikabidi nikaenda, ilikuwa ni Pilipili FM. Nikatoka Pilipili FM, hiyo time nilikuwa nikiishi Bombolulu.
Mm.
Yeah.
So kwa Akothee ulimaliza muda gani pekee?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Lakini unaona ngoma kama moja ndio umepiga naye.
Ndio maana nakwambia tulikuwa tuko serious kibiashara yenye tulikuwa tunafanya zaidi ya music.
Mm.
Music ilikuwa ni part time.
Mm.
Yeah. Ndio maana nakwambia sikuwa nimemanagiwa na Akothee.
Mm.
Mimi tangu nianze muziki sijawahi managiwa na mtu.
Mm.
Yeah.
Umekaa mwenyewe tu.
Mwenyewe, lakini ikitokea nikiona iko na mwelekeo mzuri naweza kubali.
Mm. Sasa ni kitu gani ambacho kilikutenganisha na Akothee?
Si eti kuna kitu cha kilitenganisha naye. Kila kitu katika hii dunia kina mwanzo na kujua kina mwisho. Hata sasa ukiingia kwenye relationship, usihesabu raha, hesabu kwamba kuna siku mtakuja mtachana. So kila kitu kinaisha bro. Hakuna chenye kinabaki eti mimi basi kwa kuwa Akothee amenichukua tukae na Akothee mpaka nikikufa niko kwa Akothee ama Akothee akidedi niko kwake. Zi. Kuna time pia inafika kila mtu anatanua mabawa.
Mm.
Yeah.
Lakini nitakuja nijibu kwa sababu hujanipatia sababu maalum ambayo ilikufanya wewe ukatoka kwa Akothee.
Hamnaga sababu, hamnaga sababu.
Zipo sababu nyingi. Kuna watu wanasema kwamba ulikuwa umepewa kazi uangalie kuku kila asubuhi, mchizi ukakataa, mara sijui kuna affairs fulani hapo za relationship.
Ngoja nikwambie.
Yaani sikujua.
Relationship gani? Yule ni mamangu na namheshimu.
Mm. Mm.
Yule ni mamangu. Ushaona? Nilikuwa namchukulia kama mamangu. So relationship ya nini? Ya nini? Akothee yuko na wafanyikazi wengi, kwa nini anipatie kazi mimi ya kuku?
Mm.
Na hata akinipatia kazi ya kuku na najivunia, maana wale ni kuku bro.
Mm.
Mimi ni hustler bro.
Sio.
Mimi nafanya chochote kile bro.
Mm.
Ushaona? So hakuna kazi yenye mwanaume anafaa achague, ushaona? Ukisema unachagua kazi bro, utaliwa.
Mm.
So hata kama nilitumwa nifanye nini, hata angeniambia nimfulie, ningemfulia sababu ninajua natafuta nini.
Mm.
Ushaona? Yeah.
Kwa hiyo sababu maalum ambayo ilikufanya ukatoka kwa Akothee ilikuwa ni gani?
Hakuna sababu maalum, ni wakati ulifika na mimi pia nami nikawa nataka kufanya kazi zangu zingine kando na yeye, nikatoka.
Mm.
Si hata sasa tumerekodi nyimbo juzi.
Mm.
Yeah. Nyimbo mpya tumerekodi juzi. So bado unataka kusikizishie?
Umeachia hiyo? Inatoka lini? Au usisikizishie hapa kuna oni fulani hivi.
Yeah.
Namsikiza yeye sasa hivi, unajua sasa hivi yuko busy kibiashara zake, unajua ni mtu mwenye yuko na mabiashara zake mengi. Yeah, ameshikika sana. So yeye akipata time ni kama kidogo apate akupigie Ziki, njoo tufanye video nini na nini hivyo.
Yeah.
Yeah.